Kwa hiyo na wewe usije ukachukua maamuzi yoyote ya kumfata yule anayetoka naye. Aliyekuacha mwachie uhuru, mwachie maisha yake. Anza kutengeneza maisha yako. Ni mwanaume umeachwa, uko tayari uwafumanie mke wako au akiwa na jamaa uanze kugombana nao, unapoteza muda. Usifanye hivyo, sababu hiyo sio kusema unatengeneza, ila unazidi kujidhalilisha, kujishusha na kupoteza mwelekeo. Kumbuka wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake, ameamua kuenda na maisha yake, na wewe baki na maisha yako. Usianganie mtu, usimfatefate mtu, usimpiganie mtu ambaye ameshaamua kuondoka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, usilale na rafiki yake, ndugu yake au mtu wake wa karibu eti kwa sababu ameondoka. Kuna kisa kimoja, mwanamke fulani baada ya kuachwa na mwanaume fulani alienda kulala na mdogo mtu mwingine.